Vipi yule mhusika nilompa kile chungu akakichimbie? Alishaenda kukichimbia pale au mapato hayaingii? Elewi shida ni nini?
Mimi ngoja nitamuuliza kwa sababu sijaonana naye. Lakini nahisi atakuwa tayari ameshaenda kukichimbia kwa sababu ule unajua mkuu ukimpa kazi ule wakwepeshi. Atakuwa tayari ameshaenda kukichimbia.
Ah.
Mkuu.
Sawa.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Na wewe kuwa mtume pate yako. Kwanza wewe sio ndugu yangu. Unakuja kuja ndo mazoea na hapa staki. Shapata taarifa zako.
Ndugu yangu. Mbona unaniongelea maneno mazito kama hivyo?
Ndio nakwambia hivyo, wewe sio ndugu yangu na mazoea na wewe na humu ndani sitaki.
Unamaanisha nini kuongea hivyo?
Sio namaanisha nini? Hem, jichenge. Namaanisha. Kumaanisha nini unasemaje sasa?
Shakila, mimi nimekuita hapa kwa jambo moja tu. Jambo ambalo linaniumiza moyo wangu kila siku. Nimekuita hapa ili nikwambie nakupenda Shakila. Shakila, wewe ni mwanamke ambaye kila nikikuona unashtua moyo wangu. Mbona tuangalia vile kama natudai?
Hata sijui.
Au ni mchawi?
Sijui.
Mpenzi nyoka, mpenzi nyoka, mpenzi nyoka, mpenzi nyoka, mpenzi nyoka, mpenzi nyoka, mpenzi nyoka.
Asante.
Karibu.
Asanteni.
Naitwa nasuka suka hapa.
Naona uko kwenye ufundi.
Nakwambia.
Na mimi nywele zangu sijui nifumue.
Ah, fumua. Fumua shoga.
Na mimi nataka nipendeze kidogo.
Ah, karibu, mimi nipo kwa ajili ya wenu. Vipi? Utokako salama shoga? Mbona huonekani siku hizi?
Salama hivyo hivyo.
Vipi tena?
Eh, mdogo mdogo.
Ah. Kwema kabisa.
Kwema. Lakini kama una kitu.
Kitu gani?
Hivi unavyoongea tu na unavyoniangalia ni kama una kitu ndani ya moyo wako.
Kweli mkuu ana kitu. Bali anashindwa tu kukuambia ukweli. Nyinyi siku hizi hamuonekani, wewe Kalata hamuonekani kwenye nani, kwenye vikao vyetu. Na hata leo pia tulikaa kikao, lakini wewe hatujakuona. Na Kalata pia hatujamuona. Na hata hivyo namshangaa mkuu. Kwani nyinyi mkipewa ahadi zenu hamzitekelezi? Sio wewe, sio Kalata, lakini mkuu hana hata habari na nyinyi. Yaani nyinyi mkuu anawalea sana kwa kweli. Lakini ingekuwa sisi, mkuu angetufanya kitu kibaya.
Dada, kama nilivyosema, mimi mwenzio nilikuwa na matatizo. Ndio maana siku zote hizo hamjaniona.
Mbona sisi hatujui?
Kuna mtu nilimwagiza, sema hajafikisha tu hiyo salamu.
Ni nani? Maana wote leo tulikuwa kwenye kikao hatujasikia hizo taarifa zako.
Basi takuwa tu alisahau. Siwezi nikakaa hivyo hivyo. Na tunajua tuna kazi nzito sana ya kuifanya. Siwezi. Ila kwa sasa tutakuwa pamoja.
Kwa hiyo mlikuwa pamoja na Karata?
Hapana. Yeye itakuwa na mambo yake mwenyewe binafsi. Mimi sijajua shida yake ni nini na sipo naye pamoja.
Mkuu nyewe anawalea. Ingekuwa ni sisi, ingekuwa shatu.
Hivi ndugu yangu, hayo maneno umeyatolea wapi? Na aliyakuwa mimi ni kaka yako. Eh? Mimi ndo nilokulea wewe. Wakati unazaliwa hapa, mimi ndo nilikuwa wewe mlezi wako. Eh? Leo unakuja kuniambia mimi sio ndugu yako?
Hivi wewe unavyofikiri dunia ina siri kweli?
Basi sawa. Hamna shida.
Unavyofikiri dunia ina siri? Yaani kama toka upo mdogo mpaka unakuwa sijui kama sio ndugu yangu.
Wewe sio ndugu yangu. Na acha mazoea na mimi.
Hata dakika mbili tu nende nikaongee na baba ndani.
Ugongea baba yako kwa kuna baba yako hapa.
Dakika mbili tu ndugu yangu, naomba.
Wewe mtoka.
Sasa ndugu yangu, naomba basi hata dakika mbili tu niende nikaongee na baba ndani.
Ule baba yako unahudumiwa tu, unaona raha tu. Wewe unielewi hapo? Ajichenge. Na hapa sikutaki tena, jichenge. Kwanza mambo mnaongea na bi mkubwa wote nishajua. Mnaongea tu oh sijui nini, wewe sio ndugu yangu na mambo yenu tushajua. Kwa hiyo sasa unakwambia hivyo, hapa utoke.
Yaani ndugu yangu, mimi ni kaka yako.
Hapa utoke, wewe sio kaka yangu.
Tena wakati wewe unazaliwa mimi ndo nilikuwa mlezi wako wewe.
Mlezi kutoka wapi? Toka. Wewe unakuja hapa kama nani kwanza? Najua mambo yenu yote mnadanganyana kwa afu ile toka. Hem, toka, mimi sio ndugu yako wewe. Wewe nakubaluzia unijui vizuri eh. Ajichenge. Sasa urudi tena hapa nikuone na kanzu yako hiyo.
Kikubwa zingatieni. Nasikia?
Nakusikia.
Maana tulienda kwa Karata hatujamkuta. Nashangaa tu alienda wapi. Nampa siku hizi tatu. Asipozitimiza hizo kitachokomkuta atakuja kujuta baadaye. Atajua mimi nani au mimi mkuu au vipi.
Sawa mkuu. Mimi nimekuelewa binafsi.
Au mkuu, tukamchukua usiku, tumlete Kilingeni aje afanye ile kafara hapo Kilingeni.
Ah, we. Hiyo haliwezekani kabisa. Itakuwaje? Au tukamchukue yeye mwenyewe, tumfuate tukamchukue yeye, tumlete pale Kilingeni.
Basi kama mkuu imeshindikana hiyo, tumuue yeye au tumchukue kabisa moja kwa moja mtoto wake.
Sawa, hiyo inawezekana.
Sawa.
Haina wasiwasi.
Sasa wewe mimi nikafanye kwanza maandalizi. Lakini kuna kitu nimesahau.
Kitu gani tena? Cha muhimu, ina maana cha muhimu cho kisahau.
Nisikilizeni. Nililetewa taarifa moja mchana kweupe na jua linawaka. Kuna jini kaingia katika hichi kijiji.
Jini tena?
Jini yupo katika hichi kijiji.
Jini au anaigiza tu?
Nisikilize. Jini kaingia katika hichi kijiji kuja kuvunja mipango yote tunayopanga sisi. Tusipokuwa makini tunaangamia, tunateketea huku tunajiona hivi.
Mimi nasema hilo jini hilo mimi aliwezi kaingia kwetu sisi hapa. Hasa mimi hapa mkuu. Itapita wapi kwanza? Kwa nguvu zangu mimi hapa. Siliogopi jini wala nini. Mimi ndio mkuu, mimi ndio mkuu. Siogopi jini wala nini yani. Na nalisubiri. Niko tayari.
Unacheza na mkuu.
Mkuu, hilo swala sasa livalie kabisa njuga. Kwa tunahitaji kuvalia njuga maanake kulipambania. Yaani haiwezekani tuteketee huku tunajiona.
Haiwezekani. Haiwezekani.
Haya, ngoja mimi nikajiandae.
Mimi ndio mkuu. Mimi ndio mkuu, niaminieni mimi.
Mimi nakuamini mkuu.
Na siliogopi.
Sawa.
Mimi siliogopi jini wala nini. Mimi niogope jini mimi? Kwa ukubwa wangu wote niogope jini? Haiwezekani.
Kwanza mkuu, mimi nashangaa. Hilo jini kwanza aliogopi kuingia kwenye kijiji chetu.
Mpenzi nyoka, mpenzi nyoka.
Zinywele vipi? Basi kuna muda kiasi hicho.
Sijaziosha.
Hadi hela ya kwenda kuosha inakushinda.
Sasa mimi naitwa wapi jamani?
Muda wote nakwambia wewe unakuja sasa hivi unaona huna muda na mimi kabisa, muda mwingine shida inakuwa ni
Hamna, sina huwaga na kazi tu nyumbani au?
Kazi ndio ushindwe kunipa muda mimi mpenzi wangu.
Jamani, kwani si huwaga na muda nakujaga au?
Nikuulize kitu.
Niulize.
Mimi kwa unanipenda?
Nakupenda ndio.
Sawa, kana nahitaji kujua hilo. Lakini pia nahitaji kuhakikishiwa kama kweli unanipenda.
Kwani sikuhakikishii kama nakupenda?
Nahitaji unihakikishie zaidi ya kwamba unanipenda.
Sawa unanipenda lakini bado hujanihakikishia kwamba mimi unanipenda. Ni sawa japokuwa umekataa kunihakikishia kwamba unanipenda. Ila mimi nakupenda sana.
Sijali.
Kweli?
Vipi hapo?
Fresh kabisa. Vipi? Kama kawa. Vipi, mbona umemwangalia sana? Unajua?
Hamna. Mtu amepita tu hapo nimemwangalia, kwani una ubaya?
Kwa jinsi ulivyomwangalia ni kama yule jamaa unamjua.
Hamna, simjui.
Au ni kakako?
Hapana, si kangu ananisalimia au?
Ah.
Hapo ngoja tu niende nyumbani, naona kama muda unaenda hivi, niende kuna kazi naenda kumalizia nyumbani.
Zimebaki kadhaa hizi, endelee kuzifumua.
Ah, tena kwa kufumua
Au si?
Sijui bwana.
Sasa unaenda kufanya kazi ni si bado nakufumua.
Naenda nyumbani kuna kazi naenda kufulia.
Ah. Nimeupoa. Nampenda sana. Ila sidhani kama yeye analitambua hili.
Mpenzi nyoka, mpenzi nyoka, mpenzi nyoka, mpenzi nyoka, mpenzi nyoka, mpenzi nyoka, mpenzi nyoka. Naye nashinda naye, lakini moyo haupo kwake. Moyo wangu nimewekeza kwako, mapenzi yote yapo kwako. Moyo wangu natembea nao, hisia zangu natembea nazo, naye mpenda ni wewe. Oh, oh, oh. Hebu nielewe japo kidogo, maana moyo wangu nimewekeza kwako, naye mpenda ni wewe.
Fei.
Pale nimefuata matamanio, lakini mapenzi yapo
Mambo.
Poa mzee.
kwako.
Mzima.
Vipi?
Poa. Fei, unajua mimi nakupenda.
Unanipenda?
Ndiyo.
Na ulikuwa naye pale nani yako?
Yule rafiki yangu tu akawa anisaidia kunifumua nywele.
Rafiki yako?
Ndiyo.
Wewe anakuonyesha anakupenda, ila mimi sina hisia na wewe.
Fei, nakupenda sana, unajua naumia sana Fei.
Naelewa kama unanipenda, ila usiforce mapenzi, sawa? Mimi mwenyewe katika moyoni mwangu na maumivu mazito sana, ambaye kuna mtu nampenda ila yeye hanipendi.
Fei, basi hata kwa mara moja Fei, unajua mimi nakupenda sana, unajua naumia sana, sema tu ujue.
Siwezi nikajaribu kukupenda wakati sina hisia na wewe, nitakuumiza tu. Ni bora ukampende mtu ambaye unampenda, sawa?
Fei bwana, mimi nakupenda unajua.
Kama napoteza muda
Fei. Fei.
unaponikatalia mi, kama ni godoro umelioweka maji unalikamua, unavyonikamua moyo wangu.
Wewe mboi. Wewe. Hivyo mwanetu vipi wewe? Mbona uelewi?
Sielewi na nini tena?
Kwa hiyo nimekufukuza kule hujakoba umekuja shambani au sio? Watafuta nini mwanetu? Utafuta lawama nini tukuue sasa hivi? Wewe si nimekufukuza kule utoke nyumbani kwetu au? Na huku umefuata nini shambani?
Unaniuliza tena nimefuata nini shambani wakati na mimi hapa nahusika? Wewe hutaki hata nije hata shamba?
Wewe.
Hata kama bwana mimi bwana kweli, lakini bwana kwa hapo mimi siwezi nikakubali.
Muona lijembe? Muona lilivyo? Nitakulima.
Yaani mimi nikulee, nikuchambishe wewe. Leo uje kunipiga na jembe?
Sema sikia mchambishe nani? Wewe sema unatadharau wewe.
Ah, hiyo niue tu leo. Mimi niue. Mimi hapa siondoki.
Kwa hiyo mimi natania.
Niue, niue.
Sasa mimi nakuua.